Askari wameruka huko kuanguka huko chini. Lakini wafika hapa driver akasema sioni, nitawaua.
Tungejua mahali yuko tungemjoin mahali yuko.
Lakini alienda this direction.
Ako this direction.
Hiyo kitu imepigwa ikapiga ikamwaga chini yote. Yo. Ndani ya gari, ndani ya gari. Ndani ya gari, ndani ya gari.
So, nilikuwa nataka tukue mbele. Unaweza tukiza hapa kwa dirisha upate shots zako na dirisha ukuwe na stable shot na usichoke kimbia sana. Sasa nilikuwa insist gari kuje mbele.
Lakini mimi nataka nijue leo ameenda mpaka wapi.
Na hapa na drive gari mwe pole bana. Pole mwe.
Kama vijana wa taifa hili hatutaogopa. Mmetutisha ati mtu akikuongelesha mnaua yeye, mnapiga yeye risasi. Hata wazee wetu walikufa ndio tukapata uhuru wa Kenya hii. We are not afraid to die for the sake of liberating our nation. Na mimi nawaambia, kama mimi Secretary General wa chama cha UDA, nawaambia hii maneno mchukulie maanani. Sasa hivi mmesikia wameona kwamba ground imeteleza, wameanza programs ambazo zinaitwa the empowerment programs. Wanakuja kwa harambee, wanapeana milioni 1, milioni 20, milioni 5. Hawa watu wametoa wapi pesa hizi zote? Wacha niwaambie, ile tenda ya kuprint pesa Kenya hii walikataa isijulikane, wakatumia hiyo government seal, wameprint pesa wameweka kwa manyumba zao ambayo haijakuja kwa CBK. Hiyo ndio pesa wanatumia kuenda kupeana ati empowerment programs. Mkiona Deputy President huyu Bonoko anatembea ati empowerment, empowerment, mnapeana pesa cash. Ati hata yule msaidizi wa rais anaitwa Farouk Kibet, ati pia yeye anatoa milioni 10. Empowerment programs ni pesa ambazo wameprint. Ile mambo ilifanyika 1992 wakati wa Jirongo imerudi tena sasa hivi. Our economy is being ravished as we see. Mnawezaje kuwa na pesa ya empowerment na leo hii kwa budget hamjaweka shilingi hata moja kwa mambo ya national exams? Kwa mara ya kwanza Kenya hatuna pesa ya mitihani ya kitaifa. Leo nimeshangaa ati county commissioner anasema watoto wasikuje hapa wakati wa kupeana pesa. Huyu Mkunji anapeana pesa ya basari watoto wasome, lakini serikali haijapeana pesa ya capitation ile ya kutuma kwa shule za watoto kusoma. Wamepeana juzi on Monday shilingi 2,000 peke yake badala ya shilingi 6,600. We want to put the government on check. Tuwaambie kwamba pesa ya capitation ya watoto mtoe kabla mtoe hii pesa ya empowerment. Farouk Kibet yeye hakuenda shule, atajuaje maana ya masomo? Na mnampatia mapesa na mabilioni, ati msaidizi wa rais anaweza toa 10 million kwa function. So mimi nawaambia, mkitaka Kenya hii isikwishe mpaka tuende one term. Mkitaka Kenya hii isiibiwe mpaka hao watu waende nini? One term. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Harambee! Mimi nawaambia, mkipatia William Ruto nafasi ingine ati aende 5 years ingine, tutakuwa tunatembea na vinyasa kwa hii barabara. Mimi nawaambia tusikubali. Na sisi tumekubali, tumejitolea, tumeunda chama cha DCP. Tumesema hiyo chama ni chama cha kusikiza Wakenya. Nikisema DCP mnasema sikiza Wakenya. DCP, sisi tumesikia Wakenya. Wakenya wamesema hawataki kulipa mambo ya housing levy. Wakenya wamesema hawataki mambo ya SHA na SHIF.
Wanataka kurudi kwa NHIF. Mnataka kurudi kwa NHIF? Mkitaka kurudi kwa NHIF, nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Mnataka mambo ya housing levy itoke? Unajua juzi nimeona kitu nikacheka, Mheshimiwa Mukunji. Juzi nimeona hapa kwa slums Mukuru kwa Njenga. Rais ameenda huko. Akaenda akapeana vifunguu kubwa kubwa hivi, ati watu wameingia kwa manyumba. Akaanza kuimba kama sio wewe. Akaimba wimbo yote huyu mtu.